Sababu hata mimi nikutana nao mtandaoni.
Na walio wengi wananiona kwenye mtandao.
Mm.
Mtandao ndo wananiona. Sasa mtu mwenye shida ndo ana hizi picha unapiga kipimo, unapiga picha.
Eh, ile nilipiga mara mbili nimeshapiga.
Mm. Sasa mimi ningeshauri
Mm.
utaziprint hizo picha pamoja na hii ili tuweke kopi ya kadi yako kwenye faili tuone tumemaliza siku ngapi hili jambo.
Mm. Mm.
Halo, nivumilie kidogo kama dakika 10 hivi, umeona, ili tuone
Sawa sawa. Hiki cha tatu.
cha tatu.
Mm.
Lakini wewe hasa una katika wiki 3 kitu gani na kitu gani ambacho unaona kilikuwa kero, sasa hivi sio kero tena, kwa sababu ndo na
Mm. Kitu ambacho kilikuwa kero. Kwanza ni mwili nilikuwa nausikia ni mzito. Yaani utafikiri nimebeba yani kitu, yaani nilikuwa mzito.
mzito,
Alafu nilikuwa nina sweat.
una sweat sana.
Bado lakini at least.
Mm.
Mm. Hapa nimekuja nimepanda mwendokasi umejaa, lakini yani ndio kama unaona nilikuwa nina sweat.
Mm. Mm.
Alafu na haya kama haya.
Kujaa hizi sehemu za makwapa hizi,
Mm. Mm. Alafu nilikuwa na misuli na kaza.
misuli inabana sana.
Mm. Misuli. Sasa kakaza tumboni, yaani popote mguuni, mkononi, popote.
Mm.
Mm. Na dawa nilikuwa natumia kila siku kwa muda, nimeweka kabisa alama, sipotezi hata siku moja. Lakini
Katika wagonjwa wengi niliouliza, mzee mmoja jana ndo kanijibu kidogo, nimemuelewa, lakini yeye alichotengeneza yeye
mm,
alitengeneza urafiki na wale wanaomhudumia.
mm, mm,
Wewe hukuwahi kujaribu kuona nakula dawa kwa wakati, nimeweka alamu, kwa nini na changamoto A, B, C?
mm, hapo sasa
Hujawahi kumuuliza daktari wako?
nilimuuliza, akasema jitahidi tu, labda chakula nini, lakini si kweli. Mm. Chakula najitahidi tu, nikipata kiela changu nanunua vyakula vyangu tu vizuri, samaki nini, yani
Mm.
ndio hivyo. Ina maana huko mbele mambo yamekuwa magumu zaidi. Natafakari nafikiri.
Mm.
Ah, yaani mpaka sio nasema Mungu alinipitisha kwenye ile peji yani kwa makusudi. Mm. Kwa makusudi kabisa. Mpaka nikasema sasa, afu nilivyokuja kufuatilia kumbe ulikuwepo siku nyingi tu.
Mm. Kwa siku nyingi.
Nikasema mbona siku zote zilikuwa sijamjua huyu mtu jamani. Lakini ndio hivyo, kila kitu kwa wakati.
Mm. Jambo na wakati wake.
Mm. Mm.
Sasa mimi ninachokiona
Mm.
kilichobakia ni kusafisha tu damu, kwa sababu mstari umeshuka tofauti ya siku ile, umeshuka zaidi.
Mm. Mm.
Sasa chagua Uje siku moja ushinde hapa, lakini ndani ya hizi siku soda yenyewe itaisha, makinayo kidogo sana iliyobaki. Au ulete maji ya ndimu lita 2. Chagua kati ya hivyo vitu viwili, kipi kwako ni rahisi.
Nije nishinde.
Uje ushinde hapa au ufanye hivyo. Sasa utakaloona linakufaa.
Maji ya ndimu lita 2. Uyakamue. Nikamue nije nayo. Au.